بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد yakum himidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid. Qala al-musannif: la yaqulu abdi wa ammati. Wa fi sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: la yaqulu ahadukum at'im rabbak wa dhi rabbak waliyaqul sayyidi wa maulaya, wala yaqulu ahadukum abdi wa ammati waliyaqul fatayai wa fatati wa ghulami. Yaqulu al-musannif rahimahullah ta'ala: babun la yaqulu abdi wa ammati. Anasema mtunzi wa kitabu Allah mrehemu, katika darasa hii anasema babu, mlango, la yaqulu, asiseme, abdi, mja wangu, wa ammati, na kijakazi changu. Wa fi sahihi, na katika Sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, la yaqulu ahadukum, asiseme mmoja wenu, at'imu rabbak, yani mpe chakula bwana wako, wadhayi rabbak, na mwekee mwangaza bwana wako, waliyaqul, na aseme, sayyidi, bwana wangu, aseme hivyo, wa maulai, na maula wangu. Wala yaqulu ahadukum, wala asiseme mmoja wenu, abdi, yani mja wangu, wa ammati, kijakazi changu, waliyaqul fatati, na fataya, na aseme kijana wangu wa kiume, wa fatati, na kijana changu cha kike, wa ghulami, na mtoto wangu, aseme hivyo, lakini asije akasema abdi au ammati, ya ammati, ala, hapana. Amati sio ammati, amati, abdi, amati, asiseme hivyo. Kwa hiyo kuna makatazo ya kusema hapo mtu kusema sayyid, yani rabbu, rabbak, yani atim rabbak, yani, au wadhi rabbak, waliyaqul sayyidi, amesema atim sayyidak au atim maulak. Na pia kusema abdi, usiseme hivyo, sema unatakiwa useme fataya, ya fataya, ya fatati, ya ghulami. Sio ukasema tena wewe ya abdi, ya ammati. Asiseme mmoja wenu hivyo kama alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa fihi masail, ndani yake kuna masail mengi tu. La kwanza nasema alula, la mwanzo, nahyu an qawli abdi wa ammati, makatazo ya kusema abdi wa ammati, yani mja wangu na kijakazi changu, yani mja wangu wa kiume na mja wangu wa kike, kama mtumwa wangu, maana yake huyu wa kiume na huyu abdi anakuwa Abdullah, huyu abdu fulani. Athania, la pili, la yaqulu al-abdu rabbi, asiseme mja kusema rabbi. Wala yaqulu lahu at'im rabbak, wala asimwambie mlishe bwana wako au mpe chakula bwana wako. Athalitha, la tatu, ta'limu al-awwal qawlu fataye wa fatati wa ghulami, yani ta'limu al-awwal, mafundisho ya mwanzo kabisa kwamba unatakiwa useme qaul fataya wa fatati wa ghulami, useme hivyo baada ya kusema rabbi, abdi, ammati. Arabia, jambo la nne, taalimu thani, mafundisho ya pili, qaulu sayyidi, yani kusema sayyidi wa maulai. Alkhamisa, jambo la tano, tanbihu limuradi wa huwa tahqiqu tauhid, yani matanabahisho muradi wake nayo ni tahqiqu tauhidi, kuihakiki tauhidi, hata fil alfadhi, mpaka katika matamko inatakiwa tauhidi ihakikiwe, isije ikapotezwa ikapelekwa katika sehemu nyingine. Maana ukisema abdi basi inakuwa Abdullah, Hawezi kuwa abdi mja wangu, mja wangu mimi, hawezekani. Kwa hiyo makusudio hapa ni matanabahisho kwamba makusudio haya kukatazwa hivi ni tahqiqu tauhid hata fil alfadhi, mpaka katika matamko inahakiwa tauhidi kwamba isiharibiwe tauhid. Insha Allah taala darsa hili itaishia hapa, nitakuja kusoma darsa mfada nani kitaka babu darsa itakayofuata, la yuraddu man saala Allah man saala billahi. Hadha insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.